Nitamuita sasa mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama. Kwa niaba yake Mheshimiwa Joseph Mkundi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa fungu 38, 39 na 57 kwa mwaka wa fedha 2020/21 2020/22 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118(9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2021 2022 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2020 2023. Mheshimiwa Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu sita, ya kwanza ikiwa ni sehemu ya utangulizi. Sehemu hiyo inatoa maelezo ya jumla kuhusu msingi na muundo wa taarifa. Sehemu ya pili inafafanua matokeo ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, na sehemu ya tatu hadi ya nne zinachambua utekelezaji wa mipango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2021 2022 pamoja na kuchanganua makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tano inaonyesha maoni na ushauri wa kamati kutokana na matokeo ya uchambuzi. Aidha, sehemu ya sita na ya mwisho inakamilisha taarifa kwa kutoa shukrani na kulishauri Bunge kuhusu hoja hii ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Msingi wa uchambuzi wa kamati. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 6(3) kikisomwa kwa pamoja na kifungu cha 7(1a cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge kimeipa kamati hii jukumu la kushughulikia bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Aidha, kanuni ya 118(4 ya kanuni za Bunge imeweka masharti yaliyotaka taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya wizara hii na makadirio ya mapato na matumizi yake kuchambuliwa na kamati hii kabla ya kujadiliwa bungeni. Nafurahi kulijulisha bunge lako tukufu kuwa masharti hayo yamezingatiwa na sasa naliomba bunge lijadili hoja ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa pamoja na taarifa hii. Mawanda ya taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa ya makadirio ya mapato na matumizi yaliyochambuliwa inagusa mafungu matatu ya kibajeti. Mafungu hayo ni fungu 38 yani ngome, fungu 39 yani Jeshi la Kujenga Taifa na fungu 57 yani Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa madhumuni ya kuliwezesha bunge kujua yaliyojitokeza wakati wa uchambuzi, naomba kuisoma taarifa hii kwa muhtasari. Hata hivyo, kwa umuhimu wa kumbukumbu kamili, naomba taarifa yote kama ilivyowasilishwa mezani mapema leo hii iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kamati ilitembelea na kukagua mradi wa kuendeleza utafiti katika shirika la Nyumbu na mradi wa kuendeleza uzalishaji katika shirika la Mzinga. Aidha, kamati ilikagua mradi wa ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji Chita pamoja na ujenzi wa makao makuu ya jeshi Kikombo. Miradi hiyo ipo mkoa wa Pwani, Morogoro na Dodoma. Ili kuisaidia bunge kufuatilia uchambuzi, naomba kutoa muhtasari wa maelezo ya miradi iliyotembelewa na kukaguliwa. Aidha, nitasoma kwa kifupi sehemu ya taarifa inayohusu uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo. Maelezo kuhusu miradi ya maendeleo iliyokaguliwa. Mheshimiwa Spika, shirika la Nyumbu lilitengewa kiasi cha shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kuendeleza utafiti. Hadi kufikia mwezi Machi 2022, kamati ilipofanya ziara, mradi huu ulikuwa umepokea kiasi cha shilingi bilioni 8 milioni 952 laki 541 elfu na 837 na senti 25, ikiwa ni zaidi ya asilimia 97 ya fedha iliyotengwa. Kwa upande wa mradi wa kuendeleza uzalishaji katika shirika la Mzinga, jumla shilingi bilioni 5 na milioni 500 zilitengwa kwa ajili hiyo. Hadi kufikia mwezi Machi 2022, fedha iliyopatikana ni asilimia 98 ya kiasi kilichoidhinishwa. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Kujenga Taifa linatekeleza mradi wa kilimo cha mpunga kwenye shamba la ekari 12,000 eneo la Chita kwa mwaka wa fedha 2020/21 na 2020/22.
Mradi huu ulianza kwa kuimarisha miundombinu ya umwagiliaji sambamba na mpango wa kuanza kulima ekari 2500. Mheshimiwa Spika, kamati ilipotembelea mradi huu ilijulishwa kuwa kiasi cha shilingi bilioni 5.6 kilikuwa kimetumika kuimarisha miundombinu. Mahitaji halisi yaliyobainika ni pamoja na kiasi cha shilingi bilioni 3.3 kwa ajili ya kukamilisha miundombinu. Aidha, ili kusawazisha sura ya eneo la mradi la ekari 2500, kiasi cha shilingi bilioni 6.2 kinahitajika. Kwa hali hiyo, kuna upungufu wa jumla ya shilingi bilioni 9.5. Mheshimiwa Spika, mradi mwingine uliokaguliwa unahusu ujenzi wa makao makuu ya jeshi katika eneo la Kikombo mkoani Dodoma. Utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi Machi 2020 na unatarajiwa kukamilika mwezi Oktoba 2022. Ujenzi unaendelea kwa utaratibu wa force account na unakadiriwa kukamilika kwa gharama shilingi bilioni 58. Uchambuzi wa matokeo ya ukaguzi. Mheshimiwa Spika, baada ya muhtasari huo wa maelezo hayo, naomba kulijulisha Bunge kwamba kamati ilibaini mambo yafuatayo. Moja, utekelezaji wa majukumu ya mashirika ya Nyumbu na Mzinga unakabiliwa na changamoto zinazoendelea kufanyiwa kazi na kupatiwa ufumbuzi. Mbili, uendelezaji wa miundombinu ya umwagiliaji katika shamba la Chita unakabiliwa na ukosefu wa fedha za kutosha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya umwagiliaji pamoja na gharama nyingine za kilimo na uhaba wa zana za mitambo ya kisasa kwa ajili ya kuhudumia shamba. Tatu, iwapo ujenzi wa makao makuu ya jeshi usingetumia utaratibu wa force account, ungegharimu kiasi cha shilingi bilioni 127 badala ya shilingi bilioni 58 ambayo ni gharama ya sasa. Kwa msingi huo, utaratibu wa utekelezaji wa mradi huu umeokoa kiasi cha shilingi bilioni 69. Hatua ya utekelezaji iliyofikiwa hadi wakati kamati inatembelea mradi huu ni asilimia 41.5. Maoni ya jumla kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika, kutokana na matokeo ya ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kamati ina maoni yafuatayo. Moja, mpango wa maendeleo wa miaka 10 2020-2021 hadi 2029-2030 wa shirika la Nyumbu ukitekelezwa kwa ukamilifu wake, itapatikana tija na manufaa ya kuanzishwa kwa shirika hili inavyostahili. Mbili, serikali ikiendelea na juhudi zake za kulisaidia shirika la Mzinga kwa utatuzi wa changamoto za kifedha na kibajeti, shirika hilo litafanikiwa na kutoa mchango mkubwa katika kufanikisha majukumu ya wizara hii. Tatu, utekelezaji wa mradi wa kilimo Chita ukiendelea kuungwa mkono na kupewa kipaumbele na serikali utaongeza uhakika wa usalama wa chakula nchini. Hali hiyo inasaidia kukabiliana na changamoto inayoikumba dunia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayosababishwa na ukame. Nne, ujenzi wa makao makuu ya jeshi Kikombo kwa utaratibu wa kutumia force account umeokoa zaidi ya shilingi bilioni 69. Ikiwa utaratibu huu utatumika kwa uadilifu, serikali itaokoa fedha nyingi hasa katika miradi ya majengo ya kimkakati. Ni rai ya kamati kuwa taasisi nyingi za serikali zitahitaji kujifunza namna ya jeshi linavyotumia utaratibu huo kwa uadilifu. Uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti na uzingatiaji wa maoni ya kamati kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Moja, uchambuzi wa mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati katika mapitio ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2021-2022 ulilenga kulinganisha makusanyo ya mapato na lengo la makusanyo hayo. Aidha, upatikanaji wa fedha za matumizi kwa ajili ya shughuli zilizopangwa kutekelezwa na upatikanaji wa fedha za miradi ya maendeleo ulilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa. Naomba kuwasilisha uchambuzi huo kama ifuatavyo. Uchambuzi wa taarifa kuhusu ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Spika, katika uchambuzi huo kamati ilibaini mambo yafuatayo. Moja, makadirio ya mapato ya mwaka wa fedha 2022-2023 yalikuwa sawasawa na makadirio ya mapato kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Hata hivyo, hadi kufikia mwezi Februari 2022 makusanyo yalikuwa asilimia 103.03. Ukusanyaji huu ni ongezeko la asilimia 15.23 ikilinganishwa na makusanyo ya kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mbili, ulinganisho wa mchango wa mafungu ya wizara katika makusanyo unaonyesha kwamba fungu 38 yani Ngome limechangia asilimia 142 ya lengo, fungu 39 yani JKT limechangia asilimia 87 Na fungu 57 yani wizara limechangia asilimia 165 ya lengo kama inavyoonekana katika jedwali namba 1 na grafu namba 1 ya taarifa. 2. Makusanyo katika fungu 38 yani Ngome yalikusudiwa kuchangia katika lengo la wizara kwa asilimia 25.85, lakini katika utekelezaji fungu hilo limechangia kwa asilimia 142.75. 4. Makusanyo ya fungu 39 yani JKT yalikusudiwa kuchangia kwa lengo la wizara kwa asilimia 72.74, lakini katika hali halisi fungu hilo limechangia kwa asilimia 87.70. Mheshimiwa Spika, kwa ulinganisho huo, kamati ina maoni kuwa mwenendo wa makusanyo ni mzuri hadi kufikia mwezi Februari 2022 na unaridhisha. Hata hivyo, kamati ina maoni kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kupanga lengo la makusanyo kwa kuzingatia uhalisia. Aidha, upangaji wa lengo la makusanyo uendane na usimamizi mzuri wa makusanyo wa mapato hayo. Upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya ulinganisho wa fedha zilizoidhinishwa na Bunge na fedha zilizopatikana ili kujiridhisha na uzito uliowekwa kwa majukumu yaliyopangwa kwa kuzingatia upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Kamati ililinganisha uwiano wa bajeti za mafungu hayo na uwiano wa fedha zilizopokelewa kwa mafungu hayo. Ulinganisho huo unaonekana katika jedwali namba 2 na namba 3 la taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, uchambuzi umeonesha mambo yafuatayo. 1. Hadi kufikia mwezi Februari 2022, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mafungu yote matatu imepokea asilimia 54.04 ya fedha zilizoidhinishwa. 2. Asilimia 93.04 ya fedha zilizopokelewa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na asilimia 6.96 ni kwa ajili ya bajeti ya maendeleo. Wakati wa makadirio, asilimia 92.5 ni matumizi ya kawaida na asilimia 7.49 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tatu, wakati wa kupitisha bajeti ya wizara hii, uwiano wa bajeti za mafungu matatu ulionyesha kuwa fungu 38 yani Ngome lilikuwa na asilimia 76.82 ya bajeti ya wizara, fungu 39 yani JKT asilimia 16.39 na fungu 57 yani wizara asilimia 6.79. Hata hivyo, katika utekelezaji fungu 38 yani Ngome limepokea asilimia 74.81 ya kiasi kilichotarajiwa, fungu 39 yani JKT asilimia 19.77 na fungu 57 yani wizara asilimia 5.42. 4. Kiasi kilichopokelewa na wizara hii kwa ajili ya miradi ya maendeleo ni pungufu ya asilimia 8.20 ikilinganishwa na fedha zilizotolewa katika kipindi kama hicho kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Spika, uchambuzi huo unaonyesha jinsi serikali ilivyozingatia uzito uliotolewa na Bunge wakati wa kuidhinisha bajeti. Kwa mwenendo huu, kamati inaipongeza serikali kutoa uzito stahiki kwa bajeti ya Ngome, Jeshi la Kujenga Taifa na wizara. Hata hivyo, kamati inasisitiza umuhimu wa kutoa fedha za miradi ya maendeleo inayotekelezwa na wizara hii kulingana na ratiba ya utekelezaji wa miradi hiyo. Mapitio ya uzingatiaji wa ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, wakati wa kuchambua mpango wa makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2021-2022, kamati ilitoa ushauri katika maeneo mbalimbali ya majukumu ya wizara hii. Naomba kuliarifu Bunge kuwa taarifa ya mtoa hoja ilionyesha kwamba serikali imezingatia sehemu kubwa ya ushauri kama inavyoonekana katika kiambatanisho namba 1 cha taarifa hii. Mheshimiwa Spika, pamoja na uzingatiaji mzuri wa ushauri kama ilivyoripotiwa, upo ushauri ambao unahitaji kufanyiwa kazi na serikali. Mathalan, ushauri kuhusu serikali kutoa fedha zote zilizotengwa kwa mwaka wa fedha 2020-2021 kwa ajili ya ukarabati nyumba za makazi ya wanajeshi ni jambo linalohitaji kuzingatiwa ipasavyo. Uchambuzi wa mpango wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2022-2023. 1. Mpango wa utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 22-23. Mheshimiwa Spika, ili kujiridhisha na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2022-2023, kamati ilipitia majukumu makuu ya wizara na kubaini kuwa makadirio ya mapato na matumizi yakiidhinishwa na bajeti hiyo kupatikana yatasaidia kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya msingi ya wizara hii. Makadirio hayo yatawezesha ufikiaji wa malengo 6 ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Uchambuzi wa makadirio ya mapato kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha 2022-2023, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mafungu yote matatu, yani 38, 39 na 57, linategemea kukusanya mapato ya jumla shilingi milioni 87,603,000, Kiasi hiki ni sawa na ongezeko la asilimia 2.9 ikilinganishwa na kiasi kilichopangwa kukusanywa kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Ongezeko hili linatarajiwa kuwa katika fungu 39 yani JKT ambapo lengo la makusanyo yake limeongezeka kwa asilimia 4. Mheshimiwa Spika, kamati inaipongeza wizara kwa kuongeza lengo la makadirio kwa fungu hilo, hususan katika kuzingatia kuwa hadi kufikia mwezi Februari 2022 fungu 39 yani JKT lilikuwa limekusanya asilimia 87.7 ya makadirio yaliyowekwa katika mwaka wa fedha 2021/2022. Mchanganuo wa lengo hilo la makusanyo na sura ya mchanganuo wake inaonekana katika jedwali namba 4 na chati namba 3 ya taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, kwa uchambuzi huo kamati imebaini mambo yafuatayo. Moja, lengo la makusanyo kwa mafungu yote ya wizara hii limeongezeka kwa asilimia 2.9 ikilinganishwa na lengo la makusanyo kwa mwaka wa fedha unaoisha. Mbili, fungu 38 yani Ngome linategemewa katika makusanyo kwa kiasi cha asilimia 25 kama ilivyokuwa mwaka wa fedha 2021/2022. Tatu, fungu 39 yani JKT linategemewa katika makusanyo kwa asilimia 75, lakini kwa mwaka 2021/22 lilitegemewa kwa asilimia 72.7. Nne, fungu 57 yani wizara linategemewa katika makusanyo kwa asilimia 1, wakati mwaka 2021/22 lilitegemewa kwa asilimia 1.4. Hata hivyo, kiasi hicho cha makadirio ya makusanyo kwa fungu 57 kinalingana na makadirio ya mwaka wa fedha 2021/22. Uchambuzi wa makadirio ya matumizi. Mheshimiwa Spika, makadirio ya matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2022/23 limejumuisha asilimia 91.5 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na asilimia 8.49 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Uchambuzi wa makadirio hayo umebainisha mambo yafuatayo. Moja, bajeti ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2022/23 imeongezeka kwa asilimia 15. Kwa ongezeko hilo, kamati inapongeza serikali kwa kuzingatia ushauri wake wa mara kwa mara wa kuongeza kiwango cha bajeti ya wizara hii na vyombo vyake vyote inavyovisimamia. Mbili, kiasi cha fedha kilichoombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kimeongezeka kwa asilimia 30.4 ikilinganishwa na kiwango kilichotengwa katika mwaka wa fedha 2021/22. Fedha hizi zimeongezeka katika fungu 38 ambayo limepata ongezeko la asilimia 73, fungu 39 limepata ongezeko la asilimia 249.14 na fungu 57 ambayo limepata ongezeko la asilimia 14.29. Tatu, gharama za utekelezaji wa mradi wa maendeleo zimegawanywa kwa fungu 38 yani Ngome linalotengewa asilimia 24.47, fungu 39 yani JKT linalotengewa asilimia 6.06 na fungu 57 yani wizara linalotengewa asilimia 69.46. Mheshimiwa Spika, naomba matokeo hayo ya uchambuzi yalisaidie bunge kujadili makadirio haya ya mapato na matumizi kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu. Maoni na ushauri wa kamati. Maoni. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia uchambuzi kama nilivyoeleza, kamati inayo maoni yanayojenga msingi wa ushauri wake. Maoni hayo ni kama yafuatayo. Moja, upungufu wa watumishi katika mashirika ya Mzinga na Nyumbu usipoendelewa kufanyiwa kazi na serikali utaathiri utekelezaji wa majukumu ya mashirika hayo na kupunguza tija iliyokusudiwa. Mbili, kuwezesha inavyostahili utekelezaji wa mradi wa kilimo cha umwagiliaji katika eneo la Chita ni jambo la kimkakati litakaloongeza uhakika wa upatikanaji wa chakula. Tatu, kukarabati nyumba za makazi ya wanajeshi ni jambo linalochangia kufanikisha azma ya serikali kuboresha makazi ya wanajeshi. Aidha, mahitaji ya kibajeti kwa ajili ya ukarabati yanafaa kutimizwa inavyotakiwa. Nne, mantiki ya msajili wa hazina kukabidhi shamba la Mgeta, yaani Kilimanjaro Plantation Limited, lenye ukubwa wa ekari 14,545 kwa Suma JKT inaweza kupatikana iwapo changamoto za uchakavu wa mitambo, miundombinu na ukosefu wa mtaji kwa Suma JKT zitatatuliwa. Tano, uzingatiaji wa ushauri wa kamati ya bunge kuhusu sera ya ulinzi wa taifa kwa kipindi tofauti umefikia hatua ya kuhitaji kuwekwa katika utekelezaji. Aidha, kupokewa kwa maoni ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wadau wengine muhimu kama ilivyoripotiwa katika kamati ni jambo la maana iwapo utekelezaji utaanza. Sita, juhudi za serikali kuimarisha mipaka yetu ili kudhibiti mianya ya njia zisizo rasmi zinastahili kuendelezwa. Aidha, ili kuendelea kudhibiti mianya hiyo ya mipaka inayoweza kutumiwa isivyostahili, serikali inapaswa kuboresha utaratibu wa jambo hili. Saba, kukosekana kwa hati za maeneo yanayomilikiwa na Wizara ya Ulinzi ni jambo linalochangia kuwavutia baadhi ya wananchi kutumia maeneo hayo na baadaye kuibuka kwa migogoro ya umiliki. Ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kwa maoni hayo kamati na shauri yafuatayo. Moja, Serikali ione umuhimu wa kutoa fedha za maendeleo kwa fungu 57 yani wizara kwa mtiririko uliopangwa. Aidha, serikali itoe kwa ukamilifu fedha zote za maendeleo ambazo bado hazijatolewa kwa fungu 38 yani Ngome na fungu 39 yani JKT ili kutoathiri utekelezaji wake. Mbili, Jeshi la Wananchi liandae na kutekeleza mkakati wa muda mrefu wa kupeleka askari wenye utaalamu unaohitajika katika mashirika ya Nyumbu na Mzinga. Kufanya hivyo itapunguza upungufu wa rasilimali watu kwa lengo la kuongeza ufanisi na tija katika uzalishaji.
Mheshimiwa Mkundi, hiyo ilikuwa ni kengele ya pili na kuongezea dakika 3.
Mheshimiwa Spika, taarifa yote ingie kwenye Hansard. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kukushukuru kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kuwasilisha taarifa hii. Aidha, kipekee na washukuru wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje ya Ulinzi na Usalama ambao maoni, ushauri na ushirikiano wao umewezesha kukamilika kwa taarifa hii. Naomba majina yao kama yalivyo katika taarifa hii yaingie katika taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati napenda kutumia fursa hii kumshukuru Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax kwa ushirikiano wake kwa kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu ya kamati. Aidha, namshukuru Katibu Mkuu ndugu Faraji Mnyepe pamoja na watendaji wote wa wizara kwa ushirikiano wao. Mheshimiwa Spika, vile vile napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J Mwihambi NDC kwa kuratibu vyema shughuli za Bunge, shughuli za kamati na Bunge. Aidha, nawashukuru mkurugenzi wa idara ya kamati za Bunge ndugu Athmani Hussein NDC, mkurugenzi msaidizi ndugu Gerard Magili na makatibu wa kamati hii ndugu Omari Magwiza na Bi Victoria Mizengo wakisaidiwa na Bi Rehema Kimbe kwa kuratibu vyema shughuli za kamati na kuhakikisha taarifa hii inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, sasa naliomba bunge lako tukufu lipokee taarifa hii na likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mwaka wa fedha 2020/22 2020/23 kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na naomba kuwasilisha.
Asante sana.